Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mabibi na mabwana? Ni matumaini yangu muko vizuri kabisa. Tulileta exclusive interview ambayo ilikuwa inahusu mwanamke mmoja ambaye aliweza kuolewa na wanaume wawili. Na bila shaka utakuwa ulitazama yale mahojiano ambayo tuliweza kuyafanya. Sasa hatukuweza kufikia mwisho wa mahojiano yale kwa sababu dakika za mwisho zilitokea vurugu. Baada ya kutokea vurugu, basi na sisi tukaishia hapo hapo. Leo tumeamua kumtafuta yule mzee ambaye ndiye aliyekuwa ameoa mwanamke na huyo mwanamke baadaye akawa na mwanamke, akawa na mwanaume mwingine. Sasa leo tuko na mzee wetu hapa ambaye yeye ndiye ambaye ameibiwa mke. Yeye anajua ameacha mke nyumbani, kumbe mke wake yuko na mume mwingine. Tuko naye hapa mbele, tutakwenda kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea baada ya yale ambayo yalitokea siku kadhaa za nyuma. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Kwema?
Kwema.
Pole na mihangaiko.
Bwana, shapoa lakini sijapoa sana bado na mawazo makubwa sana yani.
Okay, pole sana.
Ndio bado sijapoa zaidi kutokana yani mpaka sasa hivi nimechanganyikiwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu yule binti sasa hivi naona kuna mafarukano mengi sana. Yani tunashindwa kuelewana pia na familia yake na ndugu zake na mimi vile vile. Mpaka sasa hivi yule binti ameenda kwao kwenye familia yake. Kwa hiyo mimi sasa hivi hapa nipo nyumbani hapa bado na mawazo sana yani, kutokana na mke wangu nimemuoa kwa mahali alafu kazi naye vile vile ilikuwa inanibidi, kwa sababu kazi watu wanakuambia usicheze na kazi, cheza na mshahara. Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda kazini, lakini mke wangu yeye alikuwa anafanya vitu ambaye yani mimi mwenyewe sikuvitegemea, wala nilikuwa sina mawazo kama anaweza kufanya vitu kama hivyo, lakini matokeo yake ndio imekuwa hivyo. Kwa hiyo mimi nashindwa kuelewa yani.
Sawa. Siku ile tulivyoondoka, nini kiliendelea?
Siku ile bwana tulishindwa kuelewana kutokana familia yake walikuja juu. Tulikuwa tulishindwa kuelewana na binti yule, wamemchukua familia yake na sasa hivi yupo kwao. Wengine wanasema kwamba bwana, sisi wewe shughuli zako unaenda kukaa mikoani huko mwezi, miezi miwili, japokuwa unamtumia pesa yule mwanetu, lakini kwamba tunaona unakaa muda mwingi sana. Yani unakaa muda mwingi kiasi mpaka yeye mwenyewe wakati mwingine anakuwa na matamanio ya kukuona wewe, lakini wewe unakuwa yani upo kazini. Kwa hiyo amepata kijana mwingine ambaye wanafanana umri, kwa hiyo wameona moja kwa moja kwamba yani huyo kijana ndio anaona kwamba bora wampe jiko ili waendeleze maisha yao. Na mimi nikaona swala hili haliwezekani, yule ni mke wangu, itakuwaje sasa mpaka wazazi wake waseme hivyo? Kwa hiyo sasa mimi nikaona bora nidai mali yangu, wanipe pesa zangu ili na mimi nikaangalia mambo mengine mbele ya safari. Lakini hata hivyo wengine katika familia yao wengine wanasema bwana mwache aishi nayo, hayo ni matatizo tu ya maisha. Lakini wengine wanasema haiwezekani kutokana na mtu mwenyewe anakaa kwa muda mrefu, kwa hiyo bora aishi na kijana ambaye wanafanana umri.
Na wewe ulimuoa kabisa, ulifuata taratibu zote za kuoa?
Mimi nifuata taratibu zote za kuoa, nilitoa barua, ikapokelewa, ikasomwa, nikaambiwa kiasi cha pesa ilikuwa kama 700,000. Tulienda kufunga pamvu, tukamaliza pamvu, tukapanga harusi, tukaenda tukalipa pesa, nikachukua mke wangu, nikarudi naye nyumbani, nikawa naishi maisha mazuri tu kutokana na mimi mwenyewe mtu wa kazi, nasafiri, nakaa miezi miwili mitatu, narudi nyumbani. Umeona, yani nikirudi namkuta mke wangu yupo, tunafurahi, tunaongea vizuri tu, lakini yeye mawazo yake sijajua anawaza nini kuhusu mimi ninavyokaa kule miezi miwili miezi mitatu ya. Kwa hiyo Kabidi sasa nikawa nipo naye, lakini sijui yeye mwenyewe kwamba yani anafikiria nini.
Sawa. Umesema kwenye familia yake kuna ambao wanakuunga mkono na wengine hawakuungi mkono. Mmefanya vikao vingapi mpaka sasa?
Tumefanya kikao kimoja. Kikao kimoja tu tumefanya, lakini wengine wanakuwa na maneno ya kusema bwana bora tu abaki na huyo kijana. Wengine wanasema bwana huyo mtu mzima ndo mzuri kwa sababu ana busara na kazi yake, ana maisha yake. Kwa hiyo bwana bora abaki na huyo mtu mzima. Wengine wanasema haiwezekani kwa sababu mtoto wetu anakaa muda mrefu, mtu mwenyewe anakaa kazini muda mrefu, kwa hiyo tunaona bora tu abaki na huyo kijana tu. Kwa hiyo na mimi ndo nikaona kwamba basi kama wameamua hivyo abaki na huyo kijana, kwa hiyo mimi nikaamua basi nirudishiwe mali yangu ili na mimi nijue mengine mbele ya safari huko.
Sawa. Baba mkwe yeye anasemeje?
Baba mkwe yeye anasema bwana, mimi mahali yako siwezi kutoa kwa sababu huyu ni alishakuwa kwanza mke wako. Kwa hiyo bora awe mke wako. Lakini baba wadogo na wajomba wao wenyewe wanakaa maneno madogo madogo, wanasema bwana sisi ndo wajomba, kwa hiyo sisi wajomba tu bora baki na huyo kijana ambaye ye maisha yake kazi zake ni hapa hapa Dar es Salaam tu.
Kwa hiyo wajomba wanakukataa, wanaona bora mtoto wao baki na kijana.
Wajomba wanikataa, mtoto wao abaki na kijana. Baba mwenyewe anasema kwamba bwana huyo mimi ndo mwanangu ambaye alimuoa mwanangu. Lakini wajomba nao vile vile wanasema kwamba bwana mtoto wetu bora akae na huyo kijana tu waendeze maisha, yani kijana atoe pesa aanze kumuoa tena. Sana nikaambiwa kwamba akitaka kumuoa lazima aachwe, apewe talaka, alafu ndo huyo jamaa aoe. Sasa na mimi vile vile kwa sababu mke wangu nampenda na babake amesema kwamba bwana huyo ni mume wake, mimi nikaamua bado awe mke wangu, lakini wajomba wananikataa. Wajomba wananikataa. Kwa hiyo ndo tumepanga kikao cha kwanza. Kwa hiyo bado kama kikao cha pili hivi, ili kama nitarudishiwa mali yangu nipewe mali yangu, au kama wajomba sijui watachukua jukumu gani, ndo sijajua wajomba wataamua vipi.
Kipindi chote ambacho wewe ulikuwa unafanya safari zako za kwenda kwenye kazi zako huko, uliwahi kufikiria labda mkeo atafikia hatua ya kuwa anaishi na mwanaume mwingine kwenye nyumba yako?
Kwa kweli mimi tangu nilipokuwa naenda safari zangu sikuwa na mategemeo kabisa kama mke wangu mimi atafanya vitu kama hivyo. Yaani mawazo hayo nilikuwa sina kabisa yani. Na hakuna mtu wote aliwahi kunambia kwamba bwana kuna mtu pengine anakuja nyumbani kwako anaongea na mke wako, hamna. Wapangaji ndani hakuna lolote ambaye ananiambia. Mpaka mimi mwenyewe siku hiyo ndo akaja yule kijana yule, siku nilikuwa niko nyumbani, akaja yule kijana akapiga hodi akaingia ndani, akanikuta mimi niko ukumbini. Umeona, baada ya kupiga hodi tu mimi nashtuka hivi namwangalia, namuona akageuza, atoka nje, nakuja kumwangalia nje, sikumuona tena. Sasa na mimi pale kutokana nilikuwa sifahamu, sikuweza kujua yule alimfuata nani. Kumbe yule ndo jamaa yake yani, ambaye akija pale kumbe anamfuata yule mke wangu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yani ndo bado nilikuwa sijajua, lakini sasa hivi ndo nimejua kwamba yule ndo mwanamume wake, yule ndo wazazi wake ndo wanamuhitaji, wajomba zake, ila baba yake ndo anazozana sana na wajomba kwamba bwana yule mimi ndio nini mwanangu ambaye alinipa pesa alomuoa mwanangu. Wajomba ndo wanakataa, wanasema kwamba bwana sisi tunamtaka kijana mwenzie,
Hataki mzee.
hataki mimi mzee, kwa sababu mimi wenyewe wananiita babu. Umeona, kwa na yule kijana wanaona kwamba yani itakuwaje mimi nimuoe yule kijana mtoto mdogo. Mimi nawauliza, ina maana mimi nilipotaka kumuoa yule wao, ina maana hawakuniona mimi mzee, hawakuniona mimi babu? Itakuwaje leo mimi wanite babu, wanite mzee? Kwa hiyo nikaacha bado wanalumbana lumbana katika familia yao.
Sawa.
Kuna comment moja watu wanataka kujua pia, kipindi ambacho ulikuwa uko kwenye kazi zako, muda ambao unarudi nyumbani sasa unakuja kusalimia familia, na swali ni kwamba je, ulikuwa haukuti nguo za huyo mwanaume mwingine ambaye alikuwa anaishi na mke wako?
Nguo sikuwahi kukuta nguo mle ndani. Mle ndani sikuwahi kukuta nguo kwenye begi, na nachukua nguo zangu na safiri. Sikuwahi kukuta nguo za yule za huyo bwanake ambaye anonizunguluka mimi, sijawahi kuzikuta mle ndani.
Kwa hiyo mke alikuwa anaficha.
Naona mke wangu alikuwa na ficha. Alikuwa na ficha kwa sababu sikuwahi kuziona mle shati au kuona suruali au kuona viatu. Kwa kweli sikuwahi kuviona mle ndani.
Na ndiye mke wako wa kwanza kabisa kuoa au kipindi cha nyuma ushawahi kuoa?
Kipindi cha nyuma nishaoa na nimezaa naye watoto watatu. Mke wangu nilioa hivyo hivyo, nilioa kwa ndoa, kwa sherehe, na nilikuwa naishi naye. Umeona hiyo. Lakini mke wangu naye vile vile alikuwa, yani sio mtu wa kutulia tulia, yani sio mtu wa kutulia tulia
Kwa kifupi mliachana.
nilipokuwa sio mtu wa kutulia tulia, mimi nikaona kwamba bwana bora nimuache. Nikamwacha, ndio nikaona nimuoe mtoto mdogo ili nitulie maisha yangu. Kwa hiyo mpaka hivi sasa ndo naona imekuwa hivyo sasa. Mke wangu mwenyewe naye anakuwa na michapuko ndani ya ndoa yake.
Ni kwa kiasi gani unajuta kuoa mtoto mdogo?
Da, yani mimi nahisi yani najuta sana kwa sababu na bahati mbaya kwanza. Kwanza na bahati mbaya. Mke wangu wa kwanza nimeishi naye, nimezaa naye, lakini alikuwa na matatizo yani ajabu ajabu. Nikirudi wakati mwingine nyumbani simkuti. Nikiwa pengine niko nyumbani nashinda nyumbani, kutoka toka yani kwa sana, mpaka nikaona bora niachane nayo. Sasa hivi nimeona vile vile nioe nini msichana mdogo, naye vile vile ndo yani matatizo ndo yanazidi yani kuzidiana, yani kiasi ambaye yani hata sielewi, yani najuta. Najuta, sijui nimuoe, nirudie tena kuoa ambaye alifanana na umri wangu kidogo ndio inaweza kawa afadhali. Sasa yani sielewi.
Sawa. Wakirudisha mali zako utakunjua moyo na kuacha endelee na maisha yao?
Nikirudishiwa mali yangu mimi sina shida. Nikirudishiwa mali yangu nitakunjua moyo, nitalea mwanangu, nitakuwa natuma matumizi ya mtoto wangu. Lakini kuhusu swala tena kusema kwamba yule mke wangu au pengine ni karibu nayo, itakuwa ni swala gumu sana, kwa sababu atakuwa sio mke wangu. Nitampa talaka tu ili tuishiane tu, ili mradi na yeye mwenyewe akafurahi na kijana wake huko.
Sawa. Na nyumbani kwenu wewe ndugu zako wanasemaje?
Ndugu zangu bwana, nyumbani kwangu mpaka sasa hivi, ndugu zangu nyumbani kwangu mpaka sasa hivi, yani na wao vile vile washachanganyikiwa. Wengine wanasema ndugu yetu kwa sababu gani anakuwa matatizo kama hayo yanamkuta, mara akioa huyu anapoteza pesa zake, wanawake wenyewe hawatulii. Huyu naye vile vile alijua kijana mdogo, lakini bado mambo yanazidi kuwa ovyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wanasubiri kikao cha pili ili tuongee nao ili haya mambo tuyamalize, kama talaka itoke au kama isipotoka talaka basi tujue tufanyeje ili mambo yaishe.
Na wewe uko tayari kutoa talaka?
Mimi kutoa talaka, japokuwa nampenda kweli mke wangu, yani nampenda, lakini nitafanyaje? Itabidi mimi nitoe talaka. Itabidi nitoe talaka kiroho safi ili maisha yaendelee.
Sawa. Na mtoto wako huyo mtoto ambaye mmempata kwenye ndoa, yule kijana pia anadai ni mtoto wako, ni mtoto wake pia. Hili mtalimaliza vipi?
Ili bwana, ili mimi nasema yule mtoto ni wa kwangu mimi. Yule mtoto ni wa kwangu mimi. Yani yeye anasema mtoto wake, lakini sio wa kwake. Yule ni mtoto ni wa kwangu mimi. Mtoto ni wa kwangu mimi na anafahamika hata katika familia yake kwamba yule mtoto ni wa kwangu. Na ganda la kliniki analo mama yake, na mama yake anajua kama yule mtoto mimi ni wa kwangu. Mimi ndio niwazaa naye.
Na wewe unajiona mnafanana na mtoto.
Mimi na yeye tunafanana naye mtoto. Yaani ukimweka pale, ukimwangalia mtoto, ukimwangalia na mimi, yani hatupishani kabisa yani. Yani hatupishani kabisa yani. Ni mtoto wangu, naamini kwamba yule ni mtoto wangu wa ukweli, sio kusingiziwa.
Sawa. Hivi nataka tumalize interview, lakini nataka kujua kitu kimoja. Ilikuweje ukapata wazo la kutaka kuoa mwanamke ambaye ni mdogo sana kwako?
Nilipenda sana kwa sababu niliachana na yule mkubwa mwenzangu, nikaona nimchukue msichana mdogo kwa kuwa nikajua atatulia, atajitambua, kwa sababu kile anachotaka mimi nampa. Akitaka nguo za kisasa wenyewe wanazovaa hizi, mimi nampa pesa nanunua. Nataka kiatu hichi namnunulia ili mke wangu apendeze. Na mimi napenda hata mke wangu wa kwanza, mke wangu wa kwanza alikuwa anapendeza mpaka wanamsifia baba, anasema bwana huyo babu huyo usimwache huyo babu huyo, mbona huyo babu mtu safi tu, usimwache huyo babu huyo. Umeona hiyo? Lakini baada tulivyoachana marafiki zake wote walisikitika. Lakini nikaona kwa sababu nimemwacha yule mkubwa mwenzangu ananivunjia heshima mbele ya wakubwa wenzangu, basi ngoja nimchukue dogodogo ili penginewe atatulia, kwa sababu unajua watoto wadogo wadogo au usela usela wanakuwa bado hawajajua, hawajaangalia maisha. Kwa hiyo nikaona kwamba nikiwa nayo mdogo kidogo kunaweza kukaa na unafuu mbele yangu, afu nikirudi unajua tena mtoto mdogo, si unajua bwana, kurudi nyumbani mkikaa kwa unamwangalia mwenyewe roho inafurahi, roho inajiachia, au sio bwana, kumwangalia mtoto mdogo na nini na mimi babu, basi mpaka la sana yani. Yani la sana yani.
Ndio amekutokea puani.
Hivyo bwana ndo da. Yani hapa najuta.
Sawa. Unawaambia nini watazamaji wote ambao wamekuwa wameguswa na kilichokutokea?
Mimi nasema bwana, katika kuoa natakiwa tuangalie sana. Yani tuangalie sana kwa sababu wanawake wengine wanakaa kwa wazazi wao, wanakaa katika maisha ya familia zao, lakini wanakuwa na vishawishi vya mtaani. Vishawishi mwenzake kama una hivi, basi na yeye anataka hivi. Unampa pesa, lakini pesa zile zile anaenda kumuonga mwanamume mwingine, anatumia tu, hata kama akiwa hana hela mwanamume, lakini yeye anampenda kwenda kumuonga mwanamume tu. Ukimnunulia hichi basi yeye anampelekea hichi. Basi imekuwa, ndugu zangu, mimi nasema tuangalie sana katika masuala ya kuoa, sababu wanawake wengine wanakuwa yani wanashikiwa mawazo, wanashikiwa fahamu, na wao hawaangalii mume wake anamsaidia vipi, amwangalii mume wake yupo katika msaada gani, yeye hiyo haangalii. Yeye anaangalia mambo ambaye ya kuambiwa tu, mwenzangu hivi, si mwenzangu hivi, basi anasahau mpaka mwanamume wake. Kwa hiyo anafanya vitu vingine yani yeye mwenyewe havitegemei kuvifanya, lakini anajikuta tayari yani ameshaingia katika mambo yale. Kwa hiyo wanaume wenzangu, mimi nasema katika kuoa tuangalie sana wanawake wa kuoa, sio kurupu tu. Mwanamke umeamua kuoa, umeoa, alafu siku mbili siku tatu unatoa talaka mwenyewe. Hata kama ukupenda talaka unatoa. Unatoa talaka mke wako bado unampenda, lakini kwa mambo yenyewe unatoa talaka hivi hivi. Unatoa talaka na roho bado inauma na inampenda mke wako, lakini unatoa talaka kwa sababu anakuwa mke wako tena kashabadilika ulivyomoa, na anapokuja kukaa nyumbani inakuwa tofauti na vile ulivyotegemea.
Pole sana.
Shapoa ndugu zangu.